Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, Bwana Mungu,
Haleluya. Karibu kwenye kipindi hiki cha semina ya neno la Mungu kwa njia ya redio. Ni mimi Christopher Mwakasege ninayozungumza na wewe sasa na kukuletea mafundisho haya ya neno la Mungu. Ninachomuomba Mungu ni kwamba Roho Mtakatifu aliyekuwa pamoja nasi tukijifunza somo hili yupo pamoja na wewe sasa hapo unaponisikiliza. Somo unalokwenda kusikia siku ya leo ni kati ya masomo ambayo nimekuwa nikiyafundisha katika semina nilizokwisha fanya sehemu mbalimbali. Kwa njia hii ya redio nimeona nikushirikishe somo hili ili ujifunze zaidi neno la Mungu, ukue katika kumjua zaidi Yesu Kristo na maisha yako yampendeze Mungu. Kama uko mahali ambapo una nafasi ya kusoma, basi chukua Biblia na daftari yako ili uweze kufuatana nami vizuri nitakapokuwa nafundisha. Asante kwa kunipa nafasi nikufundishe neno la Mungu kwa njia hii ya redio mahali ulipo. Karibu unisikilize na tujifunze pamoja.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuja kwako, unifanye wewe, unifanye kama upendavyo.
Leo tutakwenda kujifunza kwa dakika hizi kidogo kabla ya kuendelea na uimbaji juu ya uimbaji unaomgusa Mungu. Ndilo ninalokwenda kuzungumza juu ya uimbaji unaomgusa Mungu. Sasa unajua kuna uimbaji na nyimbo za aina mbalimbali. Kuna uimbaji wa aina mbalimbali na kuna nyimbo za aina mbalimbali. Na kwa wale ambao ni waimbaji au ni walimu wanafahamu, au kwa wale ambao ni wasikilizaji wanafahamu, kuna tofauti tofauti. Ukienda kwenye Biblia utakuta mahali pengine nazungumza juu ya kuimba kwa ustadi. Juu ya kuimba kwa ustadi. Ndio ile watu wengine wanazungumza juu ya mipangilio mbalimbali ya uimbaji na sauti hapa na pale, kila mtu anakaa kwenye nafasi yake. Mahali pengine Biblia inazungumza juu ya kuimba kwa akili. Kuimba kwa akili maana yake ni kuimba kwa kujua unachoimba. Alafu kuna kuimba kwa roho. Kuna kuimba kwa ustadi, kuna kuimba kwa akili, kuna kuimba kwa roho. Sasa unajua vyote hivyo vyote Mungu ameweka katikati ya kanisa. Lakini katika uimbaji huo wote kuna nyimbo zingine tunaimba tukizielekeza kwa watu ziwaguse watu. Ziko nyimbo za namna hii. Ziko nyimbo ambazo tunaelekeza zimguse Ibilisi. Zipo. Sasa unajua ziko za namna mbili. Sasa tunazungumza uimbaji ndani ya kanisa. Uimbaji kwa Wakristo wanapotaka kuimba. Sasa wale ambao si Wakristo wanajua wao wanaimba kwa nini wanaimba, wanajua. Sasa tuzungumze sisi ya kwetu. Kuna uimbaji ambao ukiimba Ibilisi anapata shida mahali alipo. Alafu kuna uimbaji ambao unakugusa mwenyewe. Kuna uimbaji wa kujitia moyo, eh? Umefika umekata tamaa, unasikia Roho Mtakatifu akikupa wimbo ndani ya kinywa chako kukutia moyo wewe mwenyewe. Alafu kuna uimbaji unaomgusa Mungu. Sasa niseme unaomgusa Mungu afanye kitu. Na ndicho ambacho nataka kuzungumza jioni ya leo. Tuangalie mifano michache kwenye Biblia. Ninaomba ufungue kitabu cha Mambo ya Nyakati kama Biblia unayo. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5. Ule mstari wa kwanza mpaka wa 14, lakini nitasoma mistari michache. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5, ule mstari wa kwanza na wa pili unasema hivi: Hivyo ikaisha kazi yote Sulemani aliyoifanya nyumbani mwa Bwana, aliyoifanyia nyumba ya Bwana. Sulemani akaviingiza vitu alivyovitakasa baba yake Daudi, fedha na dhahabu na vyombo vyote akavitia ndani ya hazina za nyumba ya Mungu.
Ndipo Sulemani alipowakusanya wazee wa Israeli na wakuu wote wa kabila, wakuu wa mbari za mababa wa wana wa Israeli huko Yerusalemu, ili walipandishe sanduku la agano la Bwana kutoka mji wa Daudi, yaani Sayuni. Wakati mambo haya yakiendelea, pale mbele ule mstari wa 11 anasema hivi: ikawa makuhani walipokwisha kutoka katika patakatifu, kwani makuhani wote waliokuwapo walikuwa wamejitakasa, wala hawakuzishika zamu zao. Tena Walawi waimbaji wote pia, yaani Asafu na Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao tani safi, wenye matoazi na vinanda na vinubi, wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, na pamoja nao makuhani 120 wakipiga panda. Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, na nyumba ya Bwana, hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana. Bwana asifiwe. Hapa tunaona mfano mmojawapo. Wakati Suleiman amemaliza kujenga ile nyumba ambayo Mungu alimwahidi Daudi ya kwamba mtoto wako utakayezaa atanijengea nyumba ya kukaa. Na walipoanza kufanya ibada ya kulileta lile sanduku likae kule ndani, Biblia inazungumza juu ya waimbaji walivyojipanga na wakaimba. Kitu ninachotaka uone sasa hivi ni matokeo. Matokeo ya uimbaji wao, Mungu alijifunua katikati yao. Biblia inasema hapa, inasema nyumba ikajawa na wingu. Ule mstari wa 13, mstari wa 14 anaeleza zaidi lile wingu maana yake nini. Anasema nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana. Lile wingu ilikuwa ni utukufu wa Bwana, na utukufu wa Bwana maana yake Mungu kama alivyo na vyote alivyo navyo anajifunua kwetu. Kilichomfanya ajifunue ni uimbaji. Akaamua kujifunua katikati ya wale watu. Ukiangalia kwenye Mambo ya Nyakati sura ya 20, wengi wamesoma habari za mfalme Yehoshafat, lakini wacha Mungu azungumze na wewe kwa upya leo. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 20 inazungumza habari za mfalme Yehoshafat, jinsi ambavyo taifa lake lilikuwa limezungukwa na mataifa ambao walikuwa wanakuja kuwapiga na kuwamaliza. Na Biblia inatuambia Yehoshafat alipopata habari alitangaza watu waitwe, nao wakakusanyika pale Yerusalemu ili wamlilie Mungu pamoja, na wakaomba. Mungu akazungumza nao. Sasa ukiangalia ule mstari wa 20 anasema hivi: wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, shukuruni Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Bwana asifiwe sana. Ni kama vile Mungu alikuwa anasubiri tu hao watu waanze kuimba na kusifu. Maana Biblia inasema Katika ule mstari wa 22, nao walipoanza kuimba na kusifu, walipoanza kuimba na kusifu, kuna tofauti ya kuimba na kusifu. Si kila nyimbo zinamsifu Mungu kama tulivyoangalia mwanzoni. Walipoanza kuimba na kusifu, kuna kitu kilifanyika katika ulimwengu wa roho. Mungu aliingia kazini kupigana upande wao. Ukiangalia Matendo ya Mitume sura ya 16, tunasoma habari za Paulo na Sila. Wacha Mungu azungumze kwa upya na wewe juu ya jambo hili. Wasomaji wa Biblia wanafahamu jinsi ambavyo hawa ndugu waliingia jela baada ya kukemea lile pepo la utambuzi lilikuwa ndani ya kijakazi mmoja ambaye alikuwa anawapa faida mabwana zake wengi. Na walipokemea lile pepo, wao wakashikwa na wakawekwa ndani baada ya kupigwa viboko. Ule mstari wa 23 Matendo 16:23, Biblia inasema, na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akiisha kupata amri hii akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Bwana asifiwe sana. Ngoja nieleze kidogo uone hili jambo. Hawa watu walikuwa ni watumishi wa Mungu, na baada ya kukemea lile pepo ungefikiri kwamba labda wale wenyeji wangefurahi. Wale wenyeji walikasirika, na walipokasirika wakawakamata Paulo na Sila na wakapigwa. Baada ya kupigwa wakakabidhiwa kwa mkuu wa gereza. Yule mkuu wa gereza labda aliona hawa jamaa ni wakorofi sana, wasiwekwe kwenye jela ya kawaida, wakawekwa kwenye chumba cha ndani. Wengine inawezekana hamfahamu hiki kitu. Ukienda jela, kuna jela ndani ya jela. Mimi sijui kama unafahamu hiki kitu. Jela, ukienda kule jela, kuna jela ndani ya jela, na ndani ya jela kuna mahakama. Sasa kwa mfano ukikorofisha kule jela, unafikiri wanakufanya nini? Unafikiri wanakuacha? Unafungwa jela ndani ya jela. Ndivyo hivi kwenye Biblia anachoita chumba cha ndani. Ukienda kule magereza, kuna sehemu zingine ambazo wanafungwa wafungwa ambao ni wakorofi ndani ya gereza. Ukiwa mkorofi ndani ya gereza unatolewa hukumu kule kule, alafu unafungwa jela ndani ya jela. Sasa Biblia inatuambia ni chumba cha ndani. Wale wakorofi wanawekwa kule ndani, hawaweki na hawa wengine. Ndio maana ukienda kule ukiangalia wafungwa, kuna wengine hata wanafanya kazi wenyewe, wanawekwa msimamizi ambaye ni mfungwa mwenzao. Saa ingine askari yuko mbali sana. Wengine hawafanyi kazi bila kufungwa pingu miguuni. Anafanya kazi lakini ana pingu miguuni. Mwingine amefungiwa mguu asije akakimbia, amefungiwa mahali. Kwa nini? Wametambua kwamba ni mkorofi. Kwa mfano kama ulitoroka halafu ukashikwa, ukiwekwa ndani usije ukafikiri utawekwa ndani kwenye ile jela ya kawaida. Unawekwa jela ndani ya jela, upate adhabu ya kutoroka ukiwa jela. Sasa ukienda pale unatumikia kifungo ambacho hakimu amekuhukumu. Ukienda kule ndani ukikorofisha, wana uwezo wale walioko kule mkuu wa gereza kukufunga chumba cha ndani ambacho ni jela ndani ya jela. Sasa Paulo na Sila walifungwa chumba cha ndani, halafu na miguu yao ilifungwa mikatale, miili yao imepigwa mijeledi. Biblia inasema usiku wa manane, ungetaraji kwamba waanze kulalamika. Usiku wa manane walikuwa wakimuomba Mungu na kuimba nyimbo za kumsifu. Walipoanza kuimba nyimbo za kumsifu, Biblia inasema mstari wa 26, ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia.
Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijizuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Hapa kuna kitu muhimu sana. Tunazungumza juu ya uimbaji unaomgusa Mungu mahali alipo. Alafu anatoka kuja kuhudumu katikati yetu. Mungu aliposikia uimbaji wa Paulo na Sila alitetemesha, na lile tetemeko usije ukafikiri lilikuwa ni la kawaida. Halikuwa ni la kawaida Bwana. Maana mikatale ilifunguka, milango ikafunguka. Ilikuwa usiku, na inavyoonekana yule mkuu wa gereza aliamka, lakini alipoamka hakuingia ndani. Alipoona mlango uko wazi, akajua wafungwa wote wamekimbia. Akachukua upanga kutaka kujiua. Paulo, usije ukafikiri alimuona akichukua upanga. Usome vizuri pale, ilikuwa ni giza, na Paulo alikuwa ndani, huyu mkuu wa gereza alikuwa nje. Lilikuwa neno la maarifa ambalo Mungu alilishusha kwa Paulo kwamba zungumza na huyu. Akapaza sauti, usijizuru Bwana, sisi tuko hapa ndani. Biblia inasema huyu mkuu wa gereza akataka taa iletwe. Kwa nini? Ilikuwa giza. Kwa hiyo inamaanisha Paulo hakumuona. Alafu anasema hivi, akarukia ndani, maana yake alikuwa nje. Unajua ameingia pale ndani, sasa anawakuta Paulo na Sila na wafungwa wote wako pale. Kitu gani kilimsukuma huyu ndugu kuwachukua Paulo na Sila peke yao? Peke yao. Kwa nini asichukue wale wafungwa wengine? Akawapeleka nje. Alipofika nje anawauliza, nifanyeje ili nipate kuokoka? Hajahubiriwa neno lolote. Alikuwa amelala, ameamshwa na tetemeko. Kitu gani ambacho kilimsukuma namna hiyo? Mungu alishuka, na aliposhuka yeye anamfuatilia yule mkuu wa gereza. Kwa nini Biblia haisemi juu ya wale ambao walikuwa wanawasikiliza wakina Paulo na Sila wakiimba? Maana Biblia haisemi kama yule mkuu wa gereza alikuwa anasikiliza. Wafungwa wengine walikuwa wanasikiliza zile nyimbo, lakini hatuambiwi kama waliguswa kutaka kuokoka na wao. Biblia haisemi. Lakini Biblia inazungumza juu ya yule mkuu wa gereza. Bwana asifiwe sana. Sasa katika habari hizi tatu nilizokwambia, tunajifunza mambo manne muhimu ambayo tukienda nayo vizuri kila wakati tutamwona Mungu akihudumu katikati yetu tukianza kuimba. Ukisoma kwenye ile Mambo ya Nyakati sura ya 5, kuna jambo tunajifunza pale. Jambo hilo ni umoja. Hilo ni jambo la kwanza, umoja. Maana anazungumza ule mstari wa 13, wale watu walikuwa wengi sana, makuhani tu peke yao walikuwa 120 wapiga panda. Unajua panda ni nini? Tarumbeta. Wapiga parapanda. Sasa hao wapiga tarumbeta walikuwa 120. Halafu walikuwa wengine wakipiga matoazi na vinanda na vinubi. Fikiria ile kwaya ina watu zaidi ya 120. 120 wapiga vyombo tu. 120 wanapiga tarumbeta, chombo kimoja tu tarumbeta. Wa vinanda walikuwa wangapi hatujui. Wa matoazi walikuwa wangapi hatujui. Wa vinubi walikuwa wangapi hatujui. Lakini walikuwa wengi sana. Biblia inasema mstari wa 13, hata ikawa, angalia neno hilo, wenye panda, umeona hilo, wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja. Bwana asifiwe sana. Sasa walimu wanafahamu hiki, kama vyombo vikienda tofauti na sauti wanajua. Sasa hapa anasema wakati vyombo na sauti vilipoenda kama mmoja, halafu anasema hivi, wakisikizisha sauti moja.
Vile vyombo vinatoa sauti, wale watu wanatoa sauti. Ilipofika mbele za Mungu ni sauti moja. Mungu asifiwe. Halafu anazungumza anasema sauti moja ya kumsifu. Sasa unajua magitaa yanaweza kumsifu Ibilisi na yanaweza kumsifu Mungu. Parapanda zinaweza zikamsifu Ibilisi na zinaweza zikamsifu Mungu. Zinaweza zikatoa sauti ya aina mbalimbali. Wale waliokwenda jeshini wanafahamu. Kuna sauti za tarumbeta zinazozungumza lugha tofauti kwa wale wapiganaji walioko kwenye lile kambi. Ikifika saa ya kula, wakati kwa jeshini tulikuwa tunaita chungulia pipa. Chungulia pipa, pa, chungulia pipa, chungulia pipa. Unajua? Ukisikia namna hiyo tarumbeta imepigwa na pa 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 pa. Sasa tayari huko ndani mate yanaanza kufanya hivi. Maana ni saa ya kuchungulia pipa. Maana walikuwa wanagaia kwenye mapipa, sijui hakukuwa na sufuria, sijui. Inakatwa pipa nusu, ndio sufuria kubwa. Sasa ikipigwa hiyo tunajua hii ni chungulia pipa, hii ni saa ya kula. Alafu nyingine ilikuwa inapigwa saa 4 usiku, tunajua hii ni ya kulala. Alafu nyingine ilikuwa inapigwa ya hatari. Ikipigwa hiyo, kila kitu ulichokuwa unafanya unaacha, unaelekea mahali inakolia. Na huruhusiwi kusema, huruhusiwi kuimba. Ni kimya, kila mtu unaelekea huko, ni ya hatari. Huruhusiwi kuchelewa hata nukta. Kama ulikuwa chooni unaondoka haraka. Hiyo ndio nidhamu ya jeshini bwana. Tulijifunza sauti mbalimbali. Sasa unajua hawa wapigaji vyombo na waimbaji waliposikizisha walikuwa kama moja, wakasikizisha sauti moja. Ilipoenda mbinguni ilikuwa ni sauti moja ya kumsifu Mungu. Unajua huku tunaona ziko tofauti tofauti, tunaona hiki ni kinanda, hii ni bass guitar, hii nini. Inapofika mbinguni Mungu anaona ni sauti moja yote imekuja kwa ajili ya kumsifu. Halafu anazungumza anasema na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja. Mungu asifiwe sana. Hiyo siri nataka uone hapo. Tunazungumza juu ya uimbaji unaomgusa Mungu. Jambo mojawapo ambalo litakusaidia wewe ambaye unapenda kumwimbia Mungu na unataka umuone Mungu katika uimbaji. Kwa nini tu wale wahubiri ndio wamuone Mungu katika mahubiri yao? Ngoja nikueleze kitu bwana. Waimbaji wana hadhi kubwa mbele za Mungu kuliko wahubiri, kama ulikuwa hujui. Kwa sababu moja, mahubiri yatakoma, uimbaji hautakoma. Haleluya. Uimbaji hautakoma, mahubiri yatakoma. Iko siku tutaacha kuhubiri, lakini hakuna siku ya kuacha kuimba. Ukiwa hapa duniani utaimba, na kuambia ukifa ndani ya Kristo, ukienda huko utaendelea kuimba milele na milele. Wana hadhi ya tofauti. Sasa kwa nini Mungu aonekane zaidi wakati watu wanahubiri, lakini wakati wa uimbaji asionekane? Unajua ni kwa nini? Kwa sababu hujajifunza kuimba nyimbo zinazomgusa Mungu, kuimba katika namna ambavyo Mungu ataguswa. Unajua ni sawasawa na kwa mfano, hata kama utaamua kucheza mbele ya Mungu kama Daudi, kuna kucheza ambako kunamgusa Mungu na kuna kucheza ambako kunamkasirisha Mungu, si ndio jamani? Sasa angalia katika vikundi mlivyo navyo. Kama kukitokea ufa, kukitokea faraka, kukitokea fitina, kukitokea kugombana, hata muimbe namna gani, hata sisi tulioko huku duniani tupige makofi namna gani, huko Mungu hatingishiki. Na ndio maana ni muhimu kwa wale walimu wa kwaya kuhakikisha kwamba watu wake wanapopanga vyombo na sauti vinakwenda pamoja. Kama haviendi sawasawa, iko shida katika ulimwengu wa roho. Mungu anataka viende pamoja. Ndio ile ambayo Biblia inasema kuimba kwa ustadi. Kuimba kwa ustadi ni kuimba kwa mpangilio, ili zile sauti ziende pamoja. Lakini pia ni lazima kama viongozi walioko katika uongozi wa vikundi mbalimbali vya uimbaji kuangalia hali ya maisha ya kiroho ya kila kikundi.
Hujaona mahali pengine mwalimu mmoja akisimama kufundisha watu wanafurahi, akisimama mwingine hawataki. Saa nyingine hata wanatega hata kuimba, ili tu aonekane yule mwalimu anafundisha vibaya, badala ya kuimba sawa sawa anakoroma. Wewe hujaona mahali pengine unaenda unakuta mwenyekiti wa kwaya na mwalimu wa kwaya hawaelewani, kila mtu ana kikundi chake ndani ya kwaya. Sasa unajua wakija kuimba mbele yetu hatuwezi kujua, hatuwezi kufahamu, lakini Mungu anajua. Na huo uimbaji hata ufanyeje, hata utoke jasho hapa, hata upigiwe makofi kama kule Ulaya wakitaka kupigia makofi wamefurahi sana, hawapigi makofi wamekaa, wanapiga makofi wote, wanasimama ukumbi mzima, maana yake wamekuheshimu kweli kitu ulichofanya. Hata wasimame dunia nzima, ninakwambia Mungu hatatingisha hata mguu. Hilo ni jambo nataka uone hilo, umoja. Ng'ang'ana sana. Mchungaji amezungumza hapa. Ng'ang'ana kuwa na umoja. Unajua hata mkiwa kwenye kanisa, hata kama ziko kwaya, kila mtu ni kwaya. Kama mko watu 1000 alafu wote mkawa kwaya, maana yake kwaya 1000, haturuhusiwi kugombana. Amen. Haturuhusiwi kuoneana wivu. Tunatofautiana katika vipawa, tunatofautiana katika sauti, tunatofautiana. Lakini tukisaidiana na kujengana, saa ya kuimba zile sauti zitaenda kama mmoja, na tukimsifu Mungu, Mungu ataamka kwenye kiti chake Bwana. Amen. Jambo la pili ambalo unaliona katika Mambo ya Nyakati hiyo hiyo sura ya 5 na ile sura ya 20 ni juu ya maneno. Sasa nimezungumza kwamba si kila kuimba ni kusifu. Kuna nyimbo za kusifu, kuna nyimbo za kuabudu, kuna nyimbo za kushangilia, kuna nyimbo za kuhubiri, kuna nyimbo za kuomba, kuna nyimbo za kutia moyo. Na hizo utazitambua kwa maneno yake kwanza. Ndio maana unakuta saa nyingine mtu akitaka kuimba wimbo wa kuabudu anafikiri wimbo wa kuabudu ni wa kuimba polepole. Wimbo wa kuabudu ni zaidi ya kuimba polepole. Unaweza ukaimba wimbo wa maombi kwa polepole, lakini sio kuabudu. Ni tofauti. Kwa mfano, unaofahamu ule wimbo unasema naomba nifanane na Yesu moyo wangu, si unafahamu? Si tunaimba kwa polepole, si ndio? Lakini ule wimbo sio wa kuabudu. Ule ni wimbo wa maombi. Tunaomba mioyo yetu ifanane na Yesu, sio unaabudu. Lakini si umeimba polepole? Huo wimbo tumeimba hapo, tumsifu Yesu Kristo, huo sio wimbo wa kuabudu, huo ni wimbo wa kusifu. Wimbo wa kuabudu unazungumza habari za Mungu alivyo, Mungu alivyo na ukuu wake. Za kusifu zinazungumza habari za matendo yake makuu. Za kuhubiri zinazungumza habari za watu kumjua Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wavutwe wamuone Yesu alivyo. Sasa ziko tofauti tofauti. Sasa unisikilize. Unapoanza kuimba nyimbo za kusifu, usiishie hapo. Kama una muda mbele za Bwana wa kuimba nyimbo za kusifu, Zaburi ya 100 inasema ndio ya kuingilia mlangoni. Bwana asifiwe. Ingieni nywani mwake kwa kusifu. Sasa unajua unaingia malangoni, unaenda kwenye chumba cha patakatifu pa patakatifu, mahali Mungu anakaa. Unapoingia mlangoni, unaingia na nyimbo za kusifu na kushukuru. Ukifika mbele ya kiti cha enzi, unabadilisha uimbaji, unaweka nyimbo za kumwabudu Mungu kama alivyo. Sasa unajua ukienda namna hiyo na unaimba, ile saa ile unaanza kusifu na kueleza habari za matendo makuu ya Mungu kwa njia ya nyimbo, utaona kitu cha tofauti kinaanza kutokea katika ulimwengu wa roho. Maana Mungu ameanza kufuatilia sifa zake. Na utakapoanza kuabudu, utaona kitu cha tofauti. Utaona kitu cha tofauti. Na mara nyingi sasa waimbaji watafahamu wenyewe. Mara nyingi nikitaka kununua kanda za nyimbo, sasa hiyo ni juu yangu mwenyewe, sasa nisikuambukize wewe. Ninapenda nyimbo za kusifu na kuabudu zaidi kuliko zingine zote. Ni kwa nini mimi sijui?
Sasa nikiingia kutafuta kanda natizama kama imeandikwa maneno ya kila nyimbo, ninaanza kutafuta nyimbo. Unajua, unaweza saa nyingine ukamaliza kanda nzima haina hata wimbo mmoja wa kumwabudu Mungu. Saa nyingine una wimbo mmoja tu wa kumsifu Mungu, mahali pengine hukuti hata moja. Nyingi ni za kuhimizana, za maombi, za mahubiri, za mafundisho. Sasa sikwambii ni mbaya, lakini kuna tofauti yake. Ni kwa nini watu hawajapata msukumo zaidi wa kupata hizo nyimbo za kusifu na kuabudu? Mimi sijui, lakini ninafahamu saa nyingine ukiweza ukaweka nyimbo za namna hiyo za kusifu na za kuabudu, kuna kitu cha tofauti kinatokea kwenye hiyo kanda yenyewe kwanza, maana inakuwa imefunikwa na upako fulani ambao watu wataifuatilia tu. Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo angalieni maneno ambayo inayapeleka mbele za Mungu. Maneno. Maneno. Tunazungumza zaidi ya kuacha dhambi. Tunazungumza juu ya mtu kuishi katika mapenzi ya Mungu. Ni zaidi ya mtu kuacha kunywa bia moja na kunywa nusu bia. Tunazungumza juu ya mtu ambaye anafahamu kabisa anapoimba sio kama hobi nyingine. Maana watu wengine wanaona uimbaji kama hobi. Kwa hiyo kama vile wengine wanavyoenda Gymkhana Club, mwingine anakuja kuimba. Amefanya uimbaji kama klabu ya namna fulani hivi kwenda kupotezea muda. Hakuna. Kwa sababu kama huangalii kitu cha namna hiyo, tabia yako haitafanana na uimbaji wako. Kama unataka uimbaji upate kumgusa Mungu, Mungu haangalii tu hapa Bwana, haangalii tu ule umoja mmekazana hapa juu, lakini nakwambia Mungu anaangalia roho. Hawa watu walipomwimbia Mungu katika uzuri wa utakatifu. Ndio maana ni muhimu mnapokuwa na walezi. Unajua mtu anapokuwa mlezi wa kwaya au mlezi wa kikundi fulani cha uimbaji, kazi mojawapo si tu kuona wale watu wameimba sawa sawa. Kazi mojawapo ni kuona wale watu wanaishi maisha mazuri na yenye ushuhuda mbele za Mungu na mbele za watu. Lakini kama mtu atakuwa anaishi tu kienyeji kienyeji, halafu anataka kuimba, unajua anaweka shoti kwenye kikundi, ni shoti, na ikitokea shoti taa haiwaki, si ndio? Sasa kama mnaoneana aibu, hiyo ni juu yenu. Hiyo ni juu yenu. Msahau kumuona Mungu akifanya kazi pamoja na nyie katika uimbaji. Lakini unataka kumuona Mungu, jifunzeni kusimama ndani ya Kristo, na Mungu awasaidie kusimama katika tabia inayompendeza, katika uzuri ule wa utakatifu. Ukienda kwenye uimbaji, huko ndiko kwenye shida. Kwa nini kusiwe ndio chanzo cha ushuhuda? Saa nyingine mnaalikwa mahali kwenda kuimba, kumbe huko pembeni wameficha bia, wao wameficha pombe. Sasa unajua mnaimba hapa kidogo, mnaimba hapa kidogo, zikianza, unajua sasa watu wanatazama hapa, wanasema hawa ni watu wa Mungu, ni waimbaji. Inaletwa kreti ya soda, sio ya bia. Sasa mtu ambaye anapenda bia anaanza kuguna pale. Sasa hawa wanafikirije bwana? Wanafikiri wote ni watoto hapa. Sasa kunywa bia pale mbele ya wenzake anapata shida. Ananyenyuka kama vile anaenda kujisaidia. Ananyenyuka kama vile anaenda kunyoosha miguu kidogo, anasema jamani, ngoja nijinyooshe nyooshe kidogo, unajua tumeimba mno, acha nijinyooshe nyooshe kidogo. Kumbe anatafuta kwenye kona aagize bia ije anywe. Alafu akija kula amechangamka kuliko alivyokuwa. Unaweza ukafikiri amechangamka kwa Roho Mtakatifu, kumbe amechangamka kwa roho mwingine. Lakini watu wanaona bwana. Ndio maana sasa waimbaji mnafahamu. Ndio maana kwa mfano kwaya au kikundi kikinuka kwenye tabia, hata kanda zao hazinunuliwi. Si mnafahamu? Hazinunuliwi. Inawezekana kule ndani ni mmoja tu ndio amekorofisha, lakini wote mko safi, kanda zote zinapata shida. Wote mnapata shida. Kwa nini mmeamua kuoneana aibu? Si ndio maana wachungaji wapo?
Si umwendee tu polepole, mwambie mchungaji tusaidie, mwenzetu anatupa shida hapa, sasa tusaidie. Si ndio kazi yake yupo kulea hivi vikundi ili muishi maisha mazuri. Lakini mkiona ana aibu, shauri yenu. Msichana unaona kijana anakufuata fuata anakufuata fuata, wewe unaona ni sawa. Mnakaa mnajipanga kuimba nyimbo, unaona anakusogelea sogelea, wewe unaona ni sawa. Anaanza kukugusagusa kwa mguso ambao sio wa kawaida, wewe unaona ni sawa. Hata kupiga kelele hakuna. Naona zungumza pole pole, wacha wacha. Si useme kwa sauti. Wewe sema kwa sauti watu wote wasikie, uone kama kuna mtu atakugusa. Hakuna. Unajiachia hivyo kwa sababu labda na wewe unapenda, mimi sijui. Lakini una uamuzi wako. Una uamuzi wako. Kwa hiyo niseme la mwisho. Kwa Paulo na Sila tunajifunza kitu cha nne, nacho ni maombi. Anasema usiku wa manane walikuwa wakimuomba Mungu na kuimba nyimbo za kumsifu. Sasa angalia alivyoweka vizuri kabisa pale. Hakusema walikuwa wakiimba nyimbo za kumsifu alafu wakimuomba Mungu. Anasema walikuwa wakimuomba Mungu na kuimba nyimbo za kumsifu. Maana yake walitangulia kuomba. Sasa ninazungumza hili ili kuweka msisitizo. Kwanza, kama mwimbaji mmoja mmoja kuwa na maisha ya maombi wewe mwenyewe binafsi. La pili, kama kikundi muwe waombaji. Sasa mara nyingi sana mnaweza mkawa na vipindi vya somo, ni sawa. Lakini mimi sijui ni vikundi vingapi ambao vina vipindi vya maombi vya kusema leo hatukutani kuimba, tunakutana kuomba. Mna mambo mengi sana ya kuombea. Mna mambo ya kuombea sauti zenu, mna mambo ya kuombea vyombo, mna mambo ya kuombea kanda, mna mambo ya kuombea tabia zenu, mna mambo ya kuombea safari mnazokwenda, mna mambo ya kuombea mambo mnayoendea huko. Kuna vitu vingi mno. Mnaweza mkasafiri alafu mkatangaza huko kanisani, jamani mtuombee. Sasa nyinyi kama hamuombi si ni basi? Hawa Wakristo watawaombea vizuri kabisa. Lakini nyinyi kama hamuombi, majaribu yakija mtapata shida. Maana lazima mfahamu kwamba nyinyi mko mbele mno katika askari ambao Mungu amewapanga, na mashambulizi makubwa yatakuja kwenu. Lazima muangalie ni namna gani unakuwa mwimbaji. Kwa mfano, kuna tofauti ya uimbaji, na unajua unaweza ukatazama watu hapo ukajua hapa upako hamna, upako hamna. Sasa ngoja nikueleze kitu. Sisi tulioko ndani ya Kristo, kila kitu tunachofanya lazima kipakwe mafuta na Bwana. Chochote, uwe unaimba, unahubiri, unafanya kazi, ni Roho Mtakatifu anakuwezesha, si kwa nguvu zetu. Biblia inasema. Ukienda kwenye kambi nyingine wanapakwa mafuta upako mwingine. Ndio maana unakuta wakianza kuimba na zile bolingo bolingo zao, kuna namna fulani ya upako unapita, watu wanashindwa kukaa kwenye viti. Hata kama alikuwa na tai yake, unakuta ameanguka chini anaweka break dance. Hasukumu hivi hivi, kuna kitu kimemsukuma bwana. Wewe unafikiri mtu amekuja na tai yake sawa sawa namna hii, halafu anatoka anajikunguta vumbi, kitu gani kimepita hapo katikati? Lazima kuna kitu cha tofauti. Wale walioingia kwenye majumba ya muziki wanafahamu. Sasa mimi nafahamu, maana nilikuwa disco joker zamani kabla sijaokoka. Kuna nyimbo kabisa ambazo ukiziweka mahali unaona kama vile watu wamemwagiwa maji, hakuna hata mtu ananyanyuka kucheza. Lakini kulikuwa na nyimbo ambazo kwa mfano tulikuwa tukiishiwa pesa, sasa tunataka kunywa bia, tunaweka nyimbo mbaya mbaya zote, zile nzuri nzuri tunaweka pembeni. Mtu akija kuomba lazima aje na chupa ya bia. Anataka wimbo wa namna hii, lazima alete chupa ya bia, halafu tunamwekea ule wimbo. Sasa unajua ukiweka ule wimbo unakuta ukumbi mzima umenyenyuka kucheza. Kwa nini? Ni upako wa namna gani huko kwenye hizi nyimbo? Tofauti tofauti. Ni wa kutoka kambi nyingine lakini umepakwa tofauti. Sasa Hata kwenye kambi ya Mungu ni zaidi. Hata nyinyi mnaweza mkafahamu. Kuna wimbo mkaimba na nyinyi wenyewe mnajisikia mmeimba sawa sawa. Si ni kweli waimbaji? Na mnasikia hata nyinyi wenyewe kukereketa huko ndani. Kama wangewaambia muimbe huo wimbo kuanzia asubuhi mpaka jioni, jioni mpaka asubuhi, wala hamchoki. Lakini kuna zingine ikirudiwa tu mara moja kwa mwezi, mnapiga kelele kwa mwalimu wa kwaya. Huu wimbo tumeimba imba mara nyingi mno bwana. Hivi hakuna nyingine? Si mseme tu hatutaki huu. Lakini mmeimba mara moja Jumapili hii, akashinda Jumapili inayofuata ile nyingine, alafu akaurudisha sasa, tuliimba huu Jumapili nyingine. Lakini kuna mwingine mnaweza mkaimba kila Jumapili bila kuchoka, si ndio? Tofauti yake ni nini? Mafuta yaliyomiminwa juu ya huo wimbo. Na hiyo inapatikana kwenye uombaji. Itakusaidia sana mnapoingia kwenye maombi. Amen. Na ndio maana kunakuwa na tofauti na mnao ukienda mahali ukaanza kuimba. Tunaendaga mahali kwenye mikutano, alafu tunakuwa na kipindi cha kusifu na kuimba nyimbo, watu wanachangamka, wanarukaruka kweli. Tunaingia kwenye kuabudu. Sasa unajua saa nyingine mimi hata sijasogea hapo, watu wanafika saa 9 wanaanza kuimba na kuimba na kusifu na kuomba. Mimi nakuja kusimama saa 11. Unajua nikifika saa 11 wagonjwa wamepona. Watu wamekwisha andaliwa mioyo yao. Kama mtu alikuwa mbishi yuko tayari tu kusema, ndugu, nifanye nini ili nipate kuokoka? Sijahubiri. Mungu amekuwa ameshashuka pale ndani. Sasa nitaka tuone hilo kidogo, ili tunapokuwa katika vipindi vyetu vya uimbaji tumkumbuke na Mungu pia. Maana unajua ni mara nyingi sana tumekuwa tukiimba tukikumbuka watu, tukikumbuka sisi wenyewe kujihimiza, lakini tumemsahau Mungu katika kumwimbia. Sasa tumezungumza hapa, tunasema mwimbieni Bwana wimbo mpya. Sasa lakini unakuta saa nyingine tunaimba nyimbo sana nyingi za kuimbia watu. Watu waje kwa Yesu. Sasa sisemi ni mbaya, lakini hebu mkumbukeni Mungu katika uimbaji. Unajua ukienda kwenye kitabu cha Ufunuo, angalia zile nyimbo zilizoko ambazo wanaimba wale malaika na wale wenye uhai wanne na wale wazee wa kanisa la mbinguni 24. Wako 24 tu kule mbinguni wale wazee. Wana kwaya yao, wale wenye uhai wanne wana kwaya yao, maserafi hao wanaokaa juu ya kiti cha enzi, Isaya anasema wana kwaya yao, wanaokaa chini ya kiti cha enzi, Ezekia anatuambia wana kwaya yao. Halafu unajua Yohana anatuambia kwenye Ufunuo wale waliozunguka kiti cha enzi wana kwaya yao, wale walioko wanyama walioko juu ya nchi na walioko chini ya nchi, walioko baharini wana kwaya yao. Tazama yale maneno, wote wanamsifu Mungu na kumwabudu, wote kabisa. Hebu mkumbukeni Mungu katika uimbaji wenu. Ninaomba tufunike macho nimshukuru Mungu. Mungu, tunakushukuru kwa muda huu ambao umetupa Bwana tutafakari neno lako hili. Asante kwa sababu ya uaminifu wako. Asante kwa sababu ya neema yako. Asante kwa sababu ya upendo wako. Kipindi hiki Bwana ni chako ulikichagua mwenyewe. Na asante kwa sababu Roho wako Mtakatifu yuko mahali hapo Bwana, sawasawa na watumishi wako walivyoomba. Asante Bwana kwa sababu unakwenda kumgusa kila mmoja Bwana kwa uimbaji utakaofanyika mahali hapa. Maana wewe mwenyewe Bwana unaenda kuguswa kwenye kiti chako cha enzi ili upate kutuhudumia. Asante Bwana kwa sababu wale waliokuja na huzuni watatoka na furaha yako. Wale waliokuja na magonjwa watatoka na uponyaji wako. Wale waliokuja Bwana na masikitiko watatoka Bwana wamehuishwa na wewe, kwa sababu Bwana utakuwa pamoja nasi mahali hapa kutuhudumia. Tunakushukuru wewe kwa uaminifu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba. Amen.
Muda nilionao kwa siku ya leo ndio umeishia hapo. Naamini umepata jambo la kukusaidia na Mungu akusaidie kuyaweka katika matendo yale uliyojifunza. Maana Biblia inatuambia imani isipokuwa na matendo imekufa. Naamini tutakuwa wote tena wiki ijayo siku na saa kama hizi za leo, ili tujifunze neno la Mungu zaidi. Lakini kabla ya kumaliza kipindi hiki, nataka niombe pamoja na wewe. Kama unataka kuona matokeo mazuri katika maisha yako kutokana na somo ulilosikia leo, ni muhimu sana uokoke. Kama bado hujaokoka, yaani utubu dhambi zako na umpokee Yesu katika moyo wako awe Bwana na Mwokozi na kiongozi wa maisha yako. Akusaidie kuishi maisha ya ushindi na ya mafanikio ukiwa hapa duniani. Lakini pia unapookoka, yaani unapompokea Yesu moyoni mwako, unapata pia uhakika ya kwamba ukifa leo unakwenda mbinguni. Hii ni habari njema na nzuri sana kwetu. Kwa hiyo kama uko tayari kumpokea Yesu moyoni mwako akuokoe sasa, hebu omba sala hii kwa kufuatisha maneno haya ninayosema. Mungu Baba, haya sema tena. Mungu Baba, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea. Natubu kwako. Damu ya Yesu initakase. Bwana Yesu, nimefungua moyo wangu na kukaribisha uingie ndani yangu kwa uwezo wa Roho wako. Uwe Bwana na Mwokozi wangu. Asante kwa kunisamehe na kuniokoa. Amen. Ikiwa umesema sala hii pamoja nami, nataka nikupe hongera kwa kuokoka. Kumbuka, maombi kwa Mungu hayana umbali. Hata kama mimi niko mbali nawe, lakini Yesu yupo hapo karibu na wewe. Pia kama unaumwa ugonjwa wowote, au labda ni ndugu yako anayeumwa, nataka niombe pamoja na wewe. Ikiwa unaumwa, weka mkono wako sasa juu ya eneo unaloumwa. Kama unaumwa sehemu nyingi mwilini, weka mkono wako juu ya kichwa, na nguvu za uponyaji zitakushukia mwilini mwako mahali ulipo. Na ikiwa unataka niombe kwa ajili ya ndugu au rafiki yako anayeumwa, basi weka wewe mkono wako juu ya eneo la mwili wako ambalo unajua huyo mtu anaumwa, au weka mkono wako juu ya kichwa chako na utaje jina la huyo mtu anayeumwa. Tuombe. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, naomba mkono wako wa uponyaji umguse na kumponya mtu huyu anayenisikiliza au ndugu yake ambaye anaombewa. Nguvu za giza, mapepo na majini, na kuamuru toka na umwachie mtu huyu na usirudi tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uwe mzima na uponyo ugonjwa unaokusumbua. Amen. Ikiwa umefanya sala na umeokoka leo, au umepona ugonjwa tulipokuwa tunaomba, au kama una maswali au una mahitaji mengine ambayo unataka nizidi kukuombea, au unataka kujua namna ya kupata kanda za masomo haya, niandikie kwa anwani ifuatayo: Christopher Mwakasege, P.O. Box 2166 Arusha, Tanzania. Au piga simu nambari 027 250 4289, au niandikie kwa njia ya email anwani hii tasoet@africaonline.co.tz, au tutembelee kwenye website yetu kwa anwani hii www.mwakasege.org. Kumbuka kuna ushindi ndani ya Yesu. Karibu tujifunze zaidi tena wiki ijayo siku na saa kama ya leo. Mweleze na ndugu au rafiki au jirani yako juu ya kipindi hiki. Kwa heri na asante kwa kunisikiliza. Mungu wangu na akubariki. Amen.
Wastahili, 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 wastahili kupokea utukufu. Baba wastahili,
Wastahili, wastahili, wastahili, wastahili, wastahili,
Vinavyoonekana na visivyoonekana, Baba, ni kazi ya mikono yako Baba, wastahili.
Wastahili, wastahili,
Jehova Nisi,